A'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, mashekhe, viongozi wa programu hii ya kimalezi ambayo imedumu kwa miaka mitano sasa, miaka mitano, wazazi na washiriki kwa ujumla, nianze kwa salamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa jambo hili muhimu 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 sana. Bila shaka washiriki wa programu hii walipoanza waliiona mingi sana miezi mitatu, na kila mmoja alikuwa anawaza aendelee au akatishe. Lakini bila shaka sasa hivi kama ataambiwa kutaongezeka wiki mbili, yuko tayari, ikiwa hana majukumu mengine ya lazima. Ni tabia ya kujifunza. Unapoanza hatua ya mwanzo huwa na hofu na kile unachokiendea, na kwamba pengine kama hukuwa makini unaweza ukakatisha njiani na usifikie ulipopakusudia. Mimi wakati naenda masomoni, hatua ya mwanzo nilikuwa na lengo la kusoma tu diploma ya lugha ya Kiarabu, lakini baada ya kuanza nikafikiria kusoma shahada ya kwanza. Wakati nakaribia kumaliza nikaazimia kusoma shahada ya pili. Nakaribia kumaliza nikaazimia kusoma shahada ya tatu. Na hali ni hivyo hivyo. Sasa kipindi mlichokichukua cha miezi mitatu hii ni fursa muhimu ambayo nyinyi mmefaidika nayo. Lakini ninachokuomba wewe ambaye unamaliza leo hii kozi yako hii ya miezi mitatu, rudi kule mtaani ukamwangalie mwanafunzi mwenzako ambaye mlikuwa naye shuleni pamoja, mustawa wenu ni mmoja, lakini akaona kwamba pengine programu kama hii itampotezea muda. Mwangalie, je, kuna chochote alichokiongeza wewe kimekupungukia, au wewe umejiongeza na yeye kuna vitu ambavyo ameshindwa kuvipata. Sasa kufanikiwa huku si jambo jepesi, ni taufiki ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema la yashkuru Allaha man la yashkuru nnas. Ikiwa mtu hana utaratibu wa kuwashukuru wanadamu wenzake, basi kwa hakika hataweza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inavyopasa. Hii ni taratibu. Ikiwa wenzako, wanadamu wenzako wanakufanyia ihsani, wanafanya jema, wanafanya zuri, unashindwa kushukuru, basi uelewe hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutomshukuru. Tumshukuru sana Sheikh Rajab na timu yake kufanikisha jambo hili muhimu sana katika kipindi chote hichi, pamoja na changamoto ambazo wanafunzi mmezielezea. Huwa mara nyingi sana, na mara moja niliandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook kwamba si akili mtu kuzikimbia changamoto.
Lakini akili ni kuzibadilisha changamoto kuwa ni fursa. Mujaradi wa kukimbia changamoto sio akili. Kwamba wewe useme kwamba mimi sitaki nikutane na changamoto yote, jambo ambalo kwamba haliwezekani katika maisha. Lazima ukumbane changamoto, lakini ibadilishe changamoto iwe ni fursa. Hapo utakuwa wewe umefanya nini? Umetumia vizuri akili yako. Kwa hiyo haya matatizo yaliyotukabili, changamoto zilizotukabili, tuzichukue kwamba ni sehemu ya fursa ya sisi kuelewa kwamba ikiwa tulifika mahala ambapo wakati mwingine milo mitatu inafanya nini, inatushinda, upo uwezekano wa kusema kwamba siku zile ambazo hatuna milo mitatu tukala miili, tukala daku na tukala na nini, futari, tukaifanya kwamba ni fursa ya kufanya nini, ya kufunga. Ni jambo la kawaida. Ikawa wewe umefanya nini, umefanya jukumu hili, umefanya changamoto hii, ikaifanya kwa nini fursa. Sisemi kwamba msile, lakini nasema kwamba upo uwezekano. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama siku moja ilitokezea kwamba amekuja nyumbani akauliza familia yake, jamani, njaa inauma asubuhi, kuna chochote nipate kufungua kinywa? Akaambiwa hapa hali haijakaa nini, haijakaa sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukasirika kwamba nyinyi hamfikirii, hamna wazo. Hapana. Alichofanya akasema, idhan inni saim, kwamba ni hivyo basi mimi nimefunga. Kwa hiyo changamoto ilikuwepo ya kukosa nini, ya kukosa kifungua kinywa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliibadilisha changamoto ile na kuifanya kwamba nini, ni fursa. Kwa hiyo changamoto tusione kwamba sisi tutaweza kuishi hapa katika ulimwengu hakuna changamoto. Ni jambo ambalo haliwezekani, kwa sababu maisha ya kiulimwengu ni maisha ambayo ndani yake yana changamoto. Yoyote unayemuona katika ulimwengu anakabiliwa na changamoto. Unayemfikiria hapa tunakunywa maji ya uhai, ndugu yetu, mzee wetu anafanya jitihada kubwa sana. Usielewe, usifikirie kwamba huyu mwenye haya hana changamoto. Anazo changamoto, na wakati mwingine pengine zinampandisha pressure changamoto anazokabiliana nazo. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza la kuweza kuliangalia na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwamba mafunzo haya yameendelea na leo tumekabidhiwa vyeti kwamba tunahitimisha hatua hii. Lakini vile vile tupongeze swala kwamba tunapomaliza si kwa maana kwamba ndio tumeachana, hapana. Alhamdulillah, kuna utaratibu wa kwamba kuwaunganisha waliotangulia na wanaokuja, na kwamba tuna kiongozi wetu wa mwanzo ambaye ni kiongozi wa wote, na katika kila mwaka kuna nini? Kuna kiongozi. Ni jambo zuri sana, ni jambo zuri na muhimu sana, kwa sababu litawezesha kwamba programu hii iweze kuwa na mwelekeo wa kudumu, lakini vile vile hawa ambao wamepitia kuweza kufata uzoefu uliokuwa mzuri zaidi na kufanikisha aliyokuwa bora zaidi insha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hii ni tangulizi tuna na shukurani. Lakini huko tukishukuru hili na kuwataka wasimamizi wasichoke kutokana na faida ya programu kama hizi. Na kwa kweli itakikana kwamba programu kama hizi zisiwe katika udogo huu, ziwe katika ukubwa mkubwa mkubwa zaidi. Hitajio kubwa sana, hitajio kubwa sana. Hawa vijana ambao wamemaliza masala, asilimia kubwa wamemaliza form 4. Waliomaliza form 4 wakati wanasubiri kuendelea na masomo yao, kuna mambo mengi ya miezi takriban mingapi? 6, 7. Hii miezi ni miezi ambayo bila kuwa makini basi inaweza ikamharibia mtu hata hayo masomo yake anayoyakusudia. Inawezekana akawa mtu ni mzuri tu, ana uhakika wa asilimia kubwa kwamba insha Allah atafaulu, Lakini akafaulu kutokana na mchezo, kutokana na yale yaliyopo katika kipindi hichi, yakamsababishia kwamba baada ya hapo akawa ni mtu wa kufeli. Si kwa sababu hana akili, lakini hakukitumia vizuri kipindi hichi cha miezi kadhaa kujiandaa kwa ajili ya hapo baadaye. Kwa hiyo nini jambo ambalo kwamba ni msingi na ni muhimu. Lakini tunajua kwamba baadhi yetu tulikuwa na udhaifu mkubwa hata usomaji wa Qur'an. Lakini ndani ya miezi mitatu alhamdulillah, Ramadhani itaingia hii, tutakuwa tukisoma Qur'ani na hatumtarajii mtu, labda kuzidi kujiongezea maarifa. Tulikuwa wengine hatujui tofauti ya hadithi na Qur'ani. Leo hii watu, nimepita hapa nasikia watu wanazungumzia na wanasoma Arbauna Nawawi, hawana wasiwasi wowote. Kwa kweli ni kheri kubwa sana sana sana. Na kwa hili sababu muda umekwenda, sitaki nizungumze sana, niwaombe sana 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 wazazi. Niwaombe sana sana wazazi. Wazazi mwelewe kwamba hawa vijana mara nyingi sana wakiwepo majumbani huwa ni tatizo, kwa sababu ni vijana tayari umri wao ni huo. Wewe utataka kwamba ima akae nyumbani ndani, jambo ambalo ni vigumu kukukubalia na litazalisha nini? Mgongano kati yako na yeye. Lakini anapopata fursa kama hii, akakaa na wakufunzi wenye uzoefu, wenye maadili, ambao ni watu salama, kwa kweli utakuwa umejisaidia kwa kiasi kikubwa. Huko mitaani kumechafuka, mitaani kumechafuka na kwa kiwango kikubwa sana, kiasi ambacho wewe huna dhamana kwamba mtoto wako huyu ambaye tayari ana miaka 16, 17, 18 atabaki tu katika hali hizo za usalama na akawa katika eneo salama. Kwa hiyo kinachotakikana wazazi, na waomba sana nyinyi mliopo na muwaeleze na wengine kwamba fursa hii si fursa ya kuichezea, ni fursa ya kuitumia vizuri na kutoa kila nguvu yetu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na hawa ndugu zetu ambao wamejitolea kuhakikisha kwamba wanatusaidia kuwalea vijana wetu katika kipindi hichi. Kwa kweli tushirikiana nao kwa nguvu zetu kadiri tunavyoweza. Ikiwa tunalazimika kuchangia katika upande wa kimasomo wakati wako masomoni, tulizingatie kwamba na hichi ni kipindi cha masomo na ni kipindi muhimu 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 sana. Kwa hiyo mchango wenu, ushirikiano wenu ni jambo ambalo linahitajika sana ili kuhakikisha kwamba hawa vijana wanabaki katika hali iliyokuwa bora na hali iliyokuwa nzuri sana. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi muendelee kushirikiana, na usiseme kwamba pengine mtoto wako ameshapita kwenye programu hii anaelekea sehemu nyingine, basi jitahidi kuhakikisha kwamba huyu mtoto anazidi kuwa na mahusiano na watu wa aina hii ili azidi kubaki katika hali iliyokuwa nzuri. Humo mashuleni sasa hivi nazo changamoto, na vijana hawa sasa umri huu akifikia form 4 mwanafunzi huyu, mtoto wako wa miaka 17 kama hakuwa makini, na yeye anafikiria kama ni mtoto wa kiume, anajifikiria kabisa kama yeye na baba yake hakuna tofauti yoyote. Tofauti iliyopo ni kwamba baba akatangulia kuzaliwa, yeye amefanya nini? Amechelewa. Na iwapo kwamba angewahi yeye pia angemzaa baba yake. Haya mawazo yapo katika fikra, na huko anakokwenda hujui atakutana na nani, atamjaza lipi. Anapokuwa katika eneo salama, basi unajua kwamba lile analoelekezwa ni lile lilokuwa zuri na manufaa yake. Na vile vile mtoto wa kike, kama wewe ni mama, uelewe kwamba huyu binti sasa hivi wa miaka 16, 17, 18 anahisi kwamba kama hakuwa makini, anajihisi vile vile huna tofauti naye, ni sawa sawa na yeye. Na yeye kama angekuwa ametangulia angekuzaa.
Kama wewe ulivyomzaa. Sasa hawa watu ambao kwamba ni kipindi hichi kuna mawazo mengi ambayo yanapita katika vichwa vyao, iwapo kwamba vichwa hivi havikuelekezwa vizuri, vinaweza vikaleta majanga makubwa, si tu ndani ya familia, lakini katika jamii kwa ujumla. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi, tunasihiane, tushauriane na tuungane na hawa ambao wamejitolea kutushikilia kuwa pamoja na vijana wetu kwa kipindi cha miezi mitatu. Si jambo rahisi, ni kuacha shughuli nyingi kabisa kuhakikisha kwamba hawa vijana wanapata mafunzo. Alhamdulillah, leo hii kuna mafunzo, wako wengine hapa pengine wakitoka hapa watakwenda kujishughulisha pengine pamoja na kusoma, lakini ufugaji na vitu vya namna hiyo, utengenezaji sabuni, yote haya ni mambo ambayo wamejifunza. Haya kwenye maeneo mengi gharama zake ni kubwa, mafunzo ya namna hii, lakini wameyapata katika njia iliyokuwa na urahisi mkubwa. Nisiwachoshe kwa sababu muda umekwenda sana, lakini hizi ndizo nasaha zangu. Na kuhusiana inshallah na barua, kama nilivyogusia kwamba barua yetu tumeipokea inshallah, na tutajitahidi sana sana, tupo karibu na Sheikh Rajab na wasimamizi hawa inshallah, kuhakikisha kwamba zile changamoto ambazo tunazo tunajitahidi kushirikiana ili kuzipatia ufumbuzi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe na atuafikishe kubaki katika msingi ya dini yetu.